Umeona bwana? Unaweza kuwa kiongozi lakini wanaangalia ni kweli Engineer Hersi alikuwa ameahidi mambo mengi sana atayafanya akiwa ndani ya klabu ya Yanga. Lakini kuna baadhi ya mambo ameyafanya, mengine hajayafanya. Kwa mfano swala la uwanja hilo liko wazi hajalifanya. Umeona? Lakini kwa nini wana Yanga wamlaumu? Kwa sababu wanaangalia hata yale mambo ambayo amewatendea, wanakuta ametenda mema mengi kuliko mabaya. Hata wewe ukiwa kiongozi mkubwa sana, yaani ukiwa sawa utakuwa unatenda mabaya, lakini kama mema atazidi watakuongelea sana, kwa sababu watakuwa yaani mabaya machache yanazibwa na mema.
Lakini ndugu yangu, sisi target yetu ni uwanja. Of course mwaka 1935 hadi sasa hivi 2026, miaka mingi timu kubwa Simba na Yanga hazina uwanja.
Unajua, sikiliza detective, usishangae, ni jambo la kawaida sana kwenye issue ya uwanja. Kwenye hizi timu mbili Simba na Yanga ni kuna yani, kama kweli zikuja kujenga uwanja basi sijui kitokee nini, ila kwa mimi ninavyofahamu na kwa nilivyo, kwa jinsi watu wangu ambao niwapeleleza mimi, Simba na Yanga hawezi kujenga uwanja kwa sababu zile ni timu ambazo tuseme zina vinasaba na serikali au vina uhusiano
Kwamba tunategemea Benjamin William Mkapa.
Mkapa na serikali, yaani zipo zimeunganishwa sana, zina linki na serikali. Kwa hiyo ukisema zijenge uwanja, maana yake ile link up na serikali itatoka. Unajua hata serikali pia inategemea kuingiza mapato kupitia Simba na Yanga, kupitia zinazocheza, kupitia kuingiza kwa mashabiki, serikali pia inakuwa inapata mapato. Kwa hiyo ukisema Simba na Yanga wajenge viwanja vyao, je, uwanja Mkapa atatumia nani? Kuna watu walisema kwamba wajenge uwanja alafu uwanja wa Mkapa wao wanatumia kwenye michuano labda ya timu ya taifa au michuano ya kafu au ile michuano ya shirikisho. Lakini ukiangalia ule uwanja umejengewa kwa hela nyingi sana, mabilioni ya pesa yametumia kujenga ule uwanja. Sasa huo uwanja kama ule umejenga kwa hela nyingi, alafu utumiwe kwenye nani, kwenye michuano tu ambayo ipo tu kwenye kipindi fulani cha mwaka. Kwa mfano CAF. CAF ipo kwenye kipindi fulani cha mwaka hapa mpaka hapa, sasa kinatulia
Kwani huo uwanja umejengwa kwa sababu ya Simba na Yanga au umejengwa kwa ajili ya taifa zima?
uwanja au kwa yaje taifa zima, lakini
Kwa hata Singida pia akiwa na michezo yake akiamua kwenda kutumia naenda.
wanaenda. Lakini sasa angalia timu ambazo zina ujirani na ule uwanja ni zipi? Sasa kwa hiyo Singida atoke kule kwao, Singida aje achezee kwenye Mkapa.